Riyadh TV Online ZNZ. Hivi unafahamu bangi ni hatari kwa akili za watoto? Haina maana ya kwamba hazina athari kwa watu wazima, lakini wakati unalifikiria hilo na kuletea utafiti ufuatao. Vijana wa umri mdogo ambao wanatumia bangi wanajisababishia matatizo ya muda mrefu katika akili zao ambazo ziko katika hali ya kukua. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na taasisi moja nchini Canada. Utafiti huo ulionyesha kuwa bangi huathiri namna ya kufikiria, kumbukumbu za akili na tabia kuwa mbovu. Watafiti hao kutoka chuo kikuu cha Montreal wameshauri vijana kutoanza kutumia bangi wakiwa wachanga. Hii ilikuwa ni baada ya kuwapima vijana 3800 katika kipindi cha miaka 4 wakiwa na umri wa miaka 13. Kwani unywaji wa pombe na kuvuta bangi husababisha matatizo ya kiakili na huathiri mambo kama vile elimu, umakini wa mawazo na namna ya kufanya maamuzi ya kimaisha. Utafiti huu ulibaini kuwa matatizo hayo yalizidi kuongezeka miongoni mwa vijana kadiri matumizi ya bangi yalivyopanda, huku matatizo hayo yakiwa ya muda mrefu. Vijana hao kutoka shule 31 tofauti za huko Canada walitoa habari kuhusu hulka zao za kutumia dawa za kulevya na pombe mara moja kila mwaka. Akili zao aidha zilipimwa kila mwaka shuleni kupitia mtambo wa kikompyuta wa kupima akili za mtu. Ingawa kiwango cha matumizi ya bangi katika utafiti huo kilikuwa chini ikilinganishwa na matumizi ya pombe, asilimia 28 ya vijana walikiri kuwahi kuitumia. Asilimia 75 ya vijana nao walikiri kuwa wametumia pombe nyakati fulani. Profesa Patricia J. Conrad, ambaye ndiye mtafiti mkuu kutoka idara ya masomo ya akili chuo cha Montreal, alisema alitarajia kuwa ni pombe ambayo ingekuwa inawaathiri vijana zaidi, lakini ikawa ni bangi. Niandikie kupitia comment section hapo chini kuhusiana na taarifa hii ambayo nimekufahamisha leo hii. Usiache kusubscribe ili usipitwe na taarifa yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe.